We head straight to the coast region where the weekly protest against that decision by the government to have cargo from the port of Mombasa to be transported by SGR is currently underway. Let's just listen in to what the protesters are saying.
Hii mambo wasichukulie dhihaka, haya mambo yataenea Kenya mzima. Kwa hivyo sisi tunataka matakwa yetu yatimizwe kwa haraka, na tunashurutisha, sio kuomba, serikali irudishe hadhi ya Mombasa kama vile ilikuwa. Mnatuhamashia makazi yetu kupeleka sehemu zingine. Kwa hivyo sisi, hii ni warning ya mwisho, tutafanya maandamano Kenya mzima. Kwa hivyo kuna viongozi wengine wako hapa, ningependa pia na wao watoe ushauri wao.
Asante sana chairman. Kwanza nawashukuru wakazi wa Mombasa na Wakenya kwa jumla kwa kujitokeza kwa wingi Jumatatu ya leo, japokuwa tuna mvua, lakini umeonyesha moyo kwamba mko tayari kulinda haki zenu. Kwa hakika maandamano yataendelea kila Jumatatu kwa sababu ni haki yetu kuandamana, kupigania haki yetu. Biashara na maisha ni haki ambayo hata Umoja wa Mataifa inatambua. Kwa hivyo katiba yetu imetupa haki ya kufanya biashara, kufanya uchumi kila sehemu nchini Kenya. Hatuwezi kukubali uchumi wa Mombasa na Kenya kwa jumla kuathirika. Kwa hivyo tunasema maandamano yataendelea. Na serikali ina jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi hayarudi chini. Tunapiga kura kuhakikisha kwamba maisha yetu, hali ya maisha yetu inabadilika. Lakini tunaona kwamba kwa hii miaka miwili hali ya maisha ya Mombasa inarudi chini. Kwa hivyo sisi kama wakazi wa Mombasa na viongozi wao tumeamua kwamba lazima tutetee haki ya Mombasa, tutetee haki ya Pwani na tutetee haki ya Wakenya kufanya biashara bila ya kushurutishwa kwa njia yoyote. Kwa hivyo tunasema, tunaiambia serikali kwamba hakuna njia ambayo itafanyika kuhakikisha kuna usawa isipokuwa kueleza bandari kwamba biashara ipawe kila mtu. Hakuna biashara SGR peke yake. Lazima biashara itolewe kwa kila mtu kwa sababu ni haki ya kila mwana Kenya kufanya biashara nchini. Asanteni sana. Chairman ingia.
Kwa majina
Protocol, ingia, ingia. Protocol, endelea. Mombasa!
Hey!
Mombasa! Mombasa!
Uko live.
Okay, the situation as it is, even if the government allows all the containers to be taken by road, they cannot pay the debt. Period. They have messed and messed the economy badly. Now they are entangled. Hawajui kitu gani wanafanya. This country within 2 years, it will sink. The government will not pay civil servants. They cannot pay the police and they will not pay the army. We are heading to nowhere. Now, unless the government decides all those who signed these agreements with the Chinese waende na walipe hii pesa kwa mifuko yao. Ianze kwa rais, iende kwa deputy wake, because they are the problem for all this problem. Hakuna njia yoyote ya kufanya. Economy is messed up. Hakuna njia yoyote nyingine ya kufanya. Kwa hivyo hii demonstration itaenda na itaendelea. Watu wa Mombasa wanaumia, na kwa nini watu wa Mombasa wanaumia peke yao? Ikiwa kuumia, wacha Kenya nzima iumie. Na hii sasa it is a civil disobedience. Tukisimama sisi na kila mmoja asimame, hakuna njia yoyote ya kufanya.
Safi, people power.
Power. Assalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Kwa majina naitwa Captain Haransa Abdalla Mwanzuki. Nawashukuru First Action, nawashukuru Haki Afrika. Malalamishi yetu kama mabaharia wametengwa, hawana kazi, wamekuwa mautingo, wamekuwa waganga. Hii mambo haya yataka yakomeshwe, na mtu ambaye anatufanyisha sisi tuwe hivi ni PS Nancy Karigithu, lazima ang'olewe.
Ikifuatiwa ya pili, KMA they must go. Ya tatu, ITF Inspector Betty Makina must go. SUP must go. Kwa hivyo ninasema hawa watu lazima watoke.
All right, there you have it. Business owners, truck drivers still persistent with their weekly demonstration that happens every Monday. And of course, human rights activists joining them, maintaining that they just don't want the suspension lifted, but they want the government to totally scrap off that directive that cargo from the Port of Mombasa should be transported to the Nairobi port inland located here in Embakasi.